Nashukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa ujio wako. Kwanza nashukuru, pengine utatuokoa matatizo yetu. Hapa tulipo tuna huzuni kubwa, tena masikitiko magumu sana. Watu wetu wanaumia, watu wetu wanavunjika miguu, mikono, walemavu. Sasa hivi hata nyumba zao zimeharibika kwa ajili hana msaada. Unaliona hilo? Sasa leo hii hawa wenzetu kama wakuu wa vituo hawa kweli wanatupa shida. Wakishawekewa lifurushi wao wanaona ni kitu cha maana sana kuliko sisi. Lakini tunaomba mkuu wa wilaya, kama kuna uwezekano, leo hii wanakuja wanasema kwamba wameharibiwa mifugo yao tulipe sisi. Hivi ni kweli? Wanadamu hawa hawana maana, bali mifugo yao yana maana. Kwani ni haki? Tunaomba leo sisi tumekopa hela za watu milioni 7 ama 8 kwa ajili ya kuwalipa hao. Sisi sio watu, bali wao ndio wenye haki. Tunataka leo haki itendeke. Wanapokaribia kulipwa, kwanza yaisha haya ndipo walipo hizo hela. Hatutakubali kabisa, amani haipo, haipo kabisa. Mkuu wa wilaya, kama usipolirekebisha hili, amani haitakuwepo mpaka mwisho atakapokuja Yesu. Nasema kweli, sisi utende haki leo. Kama wewe ni baba yetu, utende haki. Mimi leo hii nina mke wangu, nimetoka shambani, naingia ndani, mke wangu ametengeneza chakula, tumekula, tunaenda kulala, tumetoa nguo zote, tunakula bata. Anakuja mtu mwingine, anakuja penye mti huu, toka huko, anasema abadili yeye. Kweli ni haki? Ninapojitaka kujisaidia namkimbiza kufika nyumbani kwake nampiga. Leo ninyi mnasema wewe una haki. Kweli kweli, mkuu wa wilaya, tuna haki sisi? Tenda haki leo, tenda haki mkuu wa wilaya, tenda haki.